Taarifa hiyo mtazamaji, Evans Kimaiyo, mmoja wa afisa sita wanaotuhumiwa kutokana na mvuvi Brian Odhiambo, alipitia wakati mgumu kujibu maswali dhidi yake katika mahakama ya Nakuru. Aidha, ushahidi wa Kimaiyo umezidi kufanana na wenzake waliotoa ushahidi, huku wote wakionekana kuelekeza kidole cha lawama kwake Sajenti Francis Wachira aliyeongoza operesheni siku ya kutoweka kwa Brian Odhiambo. Mike Chalo na mengi zaidi.
Baada ya maafisa wa KWS Alexander Lorogoi na Isaac Ochieng kujitetea, leo ilikuwa zamu ya Evans Kimaiyo. Kimaiyo akijipata kwenye kikaango kwa wakati akibugia maji kupoza nafsi.
Wewe unajua kama kuna mtu anaitwa Brian Odhiambo amepotea?
Ushahidi wa Kimaiyo ukilingana na wenzake waliotangulia kujitetea, akijikanganya kuwa kumkamata Brian Odhiambo licha ya kusema hakumjua. Licha ya uchunguzi wa afisa wa mawasiliano kuonyesha simu sehemu moja na ya Brian Odhiambo siku ya tukio, akikana hilo.
Umeleta ripoti mbadala mahakamani ya kuonyesha ulikokuwa ile siku na umbali wako na nambari aliyokuwa akitumia Brian.
Hapana.
Haujaleta. Ulikuja kujua huyu, turudi tu yule wa sewage ambaye ulikuwa unamchunga, ulikuja kujua habari zake, alikokwenda, alikopelekwa.
Hapana.
Hata ile siku ulikuwa pale ukiandikisha statement, hukujua aliko, hukuelezewa ameenda wapi ama ni nini kilichotendeka.
Hapana.
Vilevile akikana saini yake kwenye taarifa aliyoiandikisha na afisa wa DCI, akisema afisa wa DCI hakumuonya kuwa ushahidi huo huenda ungetumika dhidi yake mahakamani.
Sikuonywa. Sikuonywa na sikuweka sahihi.
Na ulisign mara mbili.
Kuna venye tulisign na yeye, hakuniambia sign hapa, ndio hii makaratasi sign hapa na hapa.
Evans Kimaiyo akisema kuwa yeye na Michael Wabukala walitumika kuwalinda wenzao pamoja na mahabusu siku ya operesheni husika, wawili hao wakiwa na bunduki.
Mlimkamata huyu mtu?
Ndio. Alikamatwa na afisa wawili.
Afisa wawili walimkamata. Wewe kazi yako ilikuwa gani?
Kuwapea security.
Kuwapatia security.
Maafisa wote waliotoa ushahidi sasa wanaonekana kuelekeza kesi hiyo upande mmoja, wote wakiota kidole cha lawama kwake Sajenti Francis Wachira, wakidai yeye ndiye aliyetoa amri zote kwenye operesheni, huku akimtuhumu kwa kujua hatma ya mahabusu wote baada ya kukamatwa.
Kazi yote mliyoifanya ile siku mlifanya chini ya maagizo ya Francis Wachira.
Nilichukua kutoka Wachira.
Mike Chalo, TV47.